Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kupitia nafasi zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na GIGY Money pamoja na mtoto wake ambaye ni Maila. Maila bana ameweza kulia kwelikweli baada ya kusikia mamake anataka kuongeza mtoto mwingine. Kwa hiyo mtoto bana ana wivu. Kwa hiyo inaweza kuwa ni wivu, mkawa mnasema kwamba tu ni kawaida, lakini kumbe ikawa unajua mtu anavyokuwa halafu ukawa na kitu fulani ambacho hakipendi, yani mtoto hapendi kuwa na mwenzake. Kwa hiyo huenda hata siku moja Gigy akabahatika kupata mtoto mwingine, kale katoto haka ambao ni kadada mtu sasa, katakuja hata kumfanyia kitu cha ajabu, hata kumwagia hata maji ya moto tu, yule mtoto kabaki peke yake. Umeona? Kwa hiyo mtoto kama sivyo anaanza kulia baada ya kusikia mamake anataka kuongeza mtoto. Mtoto analia kweli kweli, lakini mamake pia mpaka anaamua kumbembeleza akamwambia, mwanangu mimi nakupenda, acha wivu, sina mtoto mwingine tena zaidi yako, na wala sitaongeza mtoto mwingine, nakupenda sana mwanangu. Ndio mtoto anatulia. Kwa hiyo wanasema kwamba Gigy bana, usimuendekeze mtoto hivyo, maana mtoto sasa anakuelekea, hizo sio wivu sasa, ni upuuzi. Umeona, wanamwambia kwamba Gigy, huyu mwanamke, huyu mtoto ukimwendekeza atakuja kuwafanyia vitu visa vya ajabu ajabu wadogo zake endapo utabarikiwa kupata mtoto mwingine. Hebu tumwangalie kwanza huyu Maila, kwa sababu ni video hii tu nitakuwekea uweze kuangalia, alafu pia tuje tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa kwenye mitandao ya kijamii.
Wewe mimi nitapata mtoto mwingine kwa ukilia hivi, hamna namna. Mbona una huzuni? Au niondoke? Wewe ndo mtoto pekee wa GIGY Money. Una sweat kulia kwa wivu. Wewe una wivu kunizidi? Una wivu? Basi njoo mwanangu, njoo, njoo. Njoo mami, no, no, new baby, no, new baby, no, new baby, no, new baby. No, new baby, basi, basi, no, new baby. New baby wa nini wakati maila yangu hapa? Em smile kwanza. Okay. Futa machozi, smile. Clean your face, smile. You know you look very pretty when you smile. Smile kama mle chama. Smile huyo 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 huyo.
Kama toka kuangalia, wanasema kwamba ila Kamaila kanadeka leo baada ya kuambiwa analetewa mdogo wake, wacha aanze kujiliza jamani, hadi amesusa na kula. Ila kweli watoto wa mastaa huwa wanadekezwa. Ukiwa ni mimi, ukiwa ni kwetu huku utapigwa mpaka useme kwamba ni kwa nini unazila unasusa kula chakula. Unasema kwamba ustaa ni kazi kweli kweli, ustaa ni kipengele tena ni shughuli pevu kweli kweli. Wanasema kwamba anakataa kula wakati huku kwetu ungepigwa mpaka ukasahau na jina la shule yenu linaitwaje. Ila kweli watoto wa mastaa huwa wanadeka mno. Unasema kwamba mimi nilipewa miezi miwili tu mdogo wake apatikane, sasa hivi mwanangu kaamua atafute mdogo wake kwa jirani. Wasema kwamba nakasuka kama mimi kabisa maskini. Wasema hataki mwingine ni yeye tu. Maanake mtoto ana wivu. Huenda hata wadogo zake wakija atakuwa anawapiga kwelikweli ili tu aweze kubaki yeye peke yake. Wasema nakasuka kapendeza mwaya katoto kazuri. Wasema kwamba jamani, mtoto wa pekee wa GIGY Money. Ila GIGY Money kwenye upande wa malezi mimi nakupa big up sana. Unajitahidi sana kulea watoto wako vizuri mno. Unajitahidi mno kulea watoto. Wasema raha sana mtoto wewe. Wasema kwamba jamani Maila ni babake mtupu. Yaani anafanana na Mojay tena mpaka kupitiliza. Ila Gigy sasa ndo hapatani na Mojay. Sijui itakuwaje, watajuana wenyewe huko mbele ya safari. Wasema kwamba ni kazuri kenyewe mwaya, kako poa sana. Hongera GIGY Money. Wasema kwamba lakini mtoto mdogo anakuwa na wivu kiasi hicho. Je, wadogo zake wakitokea itakuwaje? Si ndo utakuta ameshaua ila baki peke yake. Wasema kwamba kwa hiyo kajua kabisa mamake anaenda kunaniliu. Wasema kwamba jamani, huyu ni mdogo wangu kabisa, yani anadeka hadi anakira. Wasema kwamba watoto wa siku hizi kwa drama wako vizuri kweli kweli. Watoto wa mastaa wanakuwa na drama nyingi nyingi kweli kweli, utafikiri Jinsi ambavyo wazazi wao walivyo. Wasema ndio utoto huo jamani, utoto ni raha sana. Yaani ukisikia utoto ni raha basi ndo kama huo. Wasema kwamba Kamaila ni kazuri jamani. Yaani Gigi ulipata mtoto mrembo na ni mzuri sana. Big up sana, big time. Enjoy na mwanao. Wasema leo ni siku ya wasanii kuposti watoto wao. Nandy wake kavunja iPhone 15, huku GIGY Money wake analia mpaka kuletewa mdogo wake. Wasema kwamba a cute smile. Mimi niliambiwa nikanunue mtoto akifikisha mwaka nimrudishe kwao. Wasema kwamba ila GIGY Money mwanae ni mzuri jamani, tuacheni masiara. Wasema huyo mtoto ni mimi kabisa. Tulitabasamu mwishoni tujuane. Katoto kazuri kweli kweli haka. Gigi ulijipata mwanangu. Bora hata huyu analia hataki mimi, mimi nadaiwa kabisa, anataka mdogo wake. Tena asubuhi akienda shule anakwambia nikirudi nimkute mdogo wangu kashafika. Sasa hapo sijui namtoa wapi kwa mfano jamani, mnateseka. Wasema pambana jamani, umlete mdogo wake. Wasema inshallah suni anakuja. Wasema amen. Wasema kwamba mbona kashaja. Wasema kwamba mimi naambiwa ninunue na chupa ya maziwa ya mtoto. Yupo tayari kumnyosha mdogo wake maziwa. Dada watoto hawa wana mambo kweli kweli. Wasema haya bana, hongereni. Sisi wengine hata uzazi tu umeshakuwa ni kipengele. Lakini Mungu ndo anajua, kwa sababu kuna katika nchi ambayo Mwenyezi Mungu ametoa ahadi anasema kwamba hakutakuwa na tasa wala mgumba katika taifa lake. Kwa hiyo endeleeni, tuendelee kuombeana tu heri. Naamini wakati ukifika utapata tu mtoto. Wasikwamba jamani, Kamaila kazuri, GIGY Money ulijua kuzaa lakini kanafanana babake complete. Yaani kanafanana na babake sana. Mojay kama Mojay yuko vizuri kweli kweli. Anafanana na babake huyu mtoto. Wasa kwamba jamani, GIGY Money na mwanae, mbona katoto kazuri hivi jamani, mpaka natamani kukaiba. Yaani kwa kweli GIGY Money ulibahatisha kupata mtoto ambaye ni mzuri, mcute, mrembo, anavutia, amekamilika kila engo na ku appreciate kweli kweli Gigi kama GIGY Money. Wasa kwamba mara ya kwanza kabisa mimi kumuona GIGY Money ana mtoto sikuamini kama ni wa kwake, kwa sababu ya mtindo wa maisha yake ambavyo anaishi. Ndo siku moja nikaja kuona analalamika matumizi, ndio nikaanza kuamini kwamba kweli GIGY Money ana mtoto. Lakini kwa mtindo wa maisha ambao alikuwa anaishi GIGY Money, kuamini ana mtoto ni kazi kweli kweli. Ila nilikuja kuamini kwa sababu alikuwa akilalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba hapewi matumizi na baba wa mtoto. Ndio nikaamini kwamba Gigi kumbe ana mtoto na yeye. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio una maoni gani? Weka comment yako hapo chini asipitendo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuleta taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you